Kwa hiyo inabidi tuende kwenye makubaliano, kwa sababu ikipita miezi 2 hiyo pesa haijalipwa, nyumba itakuwa katika mnada.
Nyumba?
Gwiji, gwiji, gwiji.
Hivi Angolile una shida gani? Mama, mama. Kapiga nani hiyo ngoma? Mbona mimi sijaisikia? Yaani unatia hata mashaka wewe mtoto.
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Yaani unanichanganya. Kiukweli binti yangu unanichanganya. Hujui tu. Hiyo baba mama hebu achana nayo. Sasa nisikilize. Mimi ndo nimekuja mamako. Kuanzia leo mpaka siku zijazo nitakuwa hapa. Nitaondoka hapa mwanangu ukiwa sawa. Siwezi kukuacha peke yako binti yangu. Si unajua ninavyokupenda eh? Siwezi kuvumilia kukuona hauko sawa afu mimi nikakaa mbali. Ndio maana nimekuja hapa mwanangu, tuwe pamoja. Utakapokuwa sawa mimi nitaendelea na shughuli zingine. Ah, shika mfuko twende ndani. Tuondoke, twende ndani.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Mwanangu Chiwanga, mimi nilishakwambia kuhusu hawa waganga. Waganga ni waongo. Ona sasa shilingi 20,000 yangu ashachukua. Na bado anataka laki 5. Sasa mimi hizo hela nitazipata wapi? Na mimi kazi nisha staff. Nitazipata wapi hizo hela 500,000 yote nitaipata wapi? Maisha yangu kama haya.
Sasa baba, mbona 20,000 pesa ndogo tu hiyo? Yaani tushindwe kutoa 500,000 kwa ajili ya uhai wa mtu. Sasa mimi ninachoona ni bora tuweke nyumba yetu rehani, tukachukue pesa hata benki. Tukope kwa ajili ya uhai wa mdogo wangu. Mimi hata bumu ikitoka chuo, basi tutarejesha pale kwenye ile pesa ambayo tunadaiwa. Nyumba yetu sisi itakuwa ipo salama. Itushinde si 500,000 tu baba. Kwa ajili ya uhai wa mdogo wangu mimi.
Nyumba?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako.
Naona leo mpoza.
Hamna hata sijapooza, nimejaa tele. Sijapooza mimi.
Sasa mume wangu, hivi unakumbuka ile story ya kaka zangu mapacha waliowahi kupotea?
Wale jamaa wakorofi korofi wale vile vijitoto viuchu. Navijua, navikumbuka.
Sasa nilipokuwa kwa mama, mama ameniambia anahitaji kuwatafuta.
Yaani mama, ulivyonipigia simu kwamba una jambo la muhimu, acha mwenzako nikimbie haraka. Haya, niambie. Maana unaona umestopisha mpaka kupika.
Yapata miaka 22 sasa tangu kaka zako wapotee. Lakini kwa miaka yote hiyo nimekuwa nikiwaota sana wanangu. Kuna wakati na watu wanakuja kunisalimia, tunakula pamoja, tunacheka. Ile hali inanifanya ninyong'onyee sana. Hivyo nahisi kaka zako bado wazima. Sasa nimekuita hapa ili nikushirikishe jambo hili mwanangu. Mimi naomba Tuungane mimi na wewe, tuanze kuwatafuta, maana naamini bado wako hai.
Mama, tutaanzia wapi kuwatafuta? Ha? Tutaanzia wapi? Ha? Tutaanza kuwatafutia wapi mama? Kama wewe mama Asha mwenyewe alikwambiaga hajui chochote kuhusu wao. Hata tukisema tuanzie kwake atupe ushirikiano wao watoto wako wapi, hatujui alipo. Hata wewe mama Asha mwenyewe hajulikani alipo. Hivi unadhani tutampata wapi saizi? Yaani hapa tunachokifanya mama ni kama kuhamisha maji baharini kuyapeleka milimani. Hakuna kitu tunachofanya mama. Hata tufanyeje hatuwezi kuwapata tena.
Mwanangu, penye nia pana njia. Ukiweka dhamira moyoni, basi utimie, kwa sababu Mungu huangalia moyo, na mimi naamini kabisa Mungu yuko pamoja nasi.
Sawa mama, wewe ni mama yangu, siwezi kukupinga. Japokuwa mimi mwenzio sioni kabisa mwelekeo.
Najua unanisikia, najua unaniona, magumu ya dunia ninayoyapitia. Najua unanisikia, najua unaniona.
Na akaniomba nimsaidie. Sasa hapa nawaza, tunaanzia wapi kuwatafuta?
Wewe unawezaje kumtafuta mtu vile vidunchu vile anavitafutia wapi sasa?
Ni miaka 20 sasa, watakuwa wameshakuwa wakubwa. Mimi naona tumpe tu sapoti kwa sababu mama ameshaamua, na unamjua mama kwa mkwe, akitaka lake ametaka. Hivyo akitaka ushirikiano wowote kutoka kwetu sisi, itatubidi tu tumsaidie, maana yule ni mama, najua maumivu anayopitia, ni watoto wake wale.
Mi ni nani hadi nikupinge kufanya kazi ya kanisa kutonga maji kwenye kinu? Mi nitakusapoti tu, lakini kusema za ukweli hakuna utakachopata. Wewe kweli unamtafutaje mtu vile eti miaka 20 imepita uanze kutafuta sasa hivi? Yaani kwanza kama ni kuoza atakuwa ameshaoza kawa kama mchanga. Sijamaanisha wamekufa, la hasha. Ila anachomaanisha hapa, unaweza ukakuta wale watoto ndo akina P Square. Anahangaika kutafuta mastaa akakosa, hawatomjua ujue.
Chiwanga, mbona unafanya mambo kirahisi tu? Yaani tuweke nyumba rahani kwa sababu ya kitu ambacho hatuna uhakika nacho. Kama atapatikana mtoto au hapatikani. Wewe una uhakika mtoto yuko hai?
Mimi nakuhakikishia kwa 100% kwa mdogo wangu mimi yupo hai. Kwa cha kufanya tuweke nyumba yetu rehani. Tukapeleke pesa kwa mganga ili aweze kutusaidia. Iwe isiwe, mimi lazima nimpate mdogo wangu.
Sasa jukumu ni lako. Uweke rahani, uuze, hiyo ni hiari yako. Mimi sina faida sasa hivi na hii nyumba. Muda wote Mungu anaweza akanichukua. Umenielewa bwana?
Mchawi ndugu, rafiki wa karibu, unaweza kupanga yako na yakaharibu.
Alafu unajua sielewi kabisa hali ya huyu binti. Maana jana tu nimetoka kumpa dawa, lakini mpaka sasa hivi sioni maendeleo yake yoyote yale. Au mimi nikitoka unaendelea kumpa ile michanga yako?
Mke wangu
Niambie, unampaga mamichanga?
Asa ndo unaanza kunipanikia.
Sasa usiongee kwa sauti. Kwani mimi unaona nimelopoka kwa sauti hapo? Si unajua tuna mgonjwa.
Sasa unajua kuna mgonjwa ndo unaanza kunipanikia, unanipanikia, unataka tupigane mbele ya mgonjwa. Basi ndo kuniambia kiutaratibu.
Haya basi taratibu. Unanisonya? Unampaga michanga?
Simpi michanga mimi siku ile nilifanya tu kumtia adabu maana alikuwa hajielewi. Ila mimi kusema za ukweli, yule anaweza akawa na shida ujue. Alafu kingine mimi hadi naogopa ujue. Yaani yule kama vipi yule tumrudishe tu kwa yule mama.
Kwa sababu huyo anaweza kuja kufia ndani hapa tukapata bonge moja la mkesi.
Hebu kelele wewe.
Kwa yule mama tena, Bibi Tausi.
So Bitausi yule mama bonge bonge mshangazi.
Sasa si ndio huyo huyo Bi Tausi?
Unamjua hadi jina?
Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Naam bwana. Sasa kama tulivyotizama mazingira, kila kitu tumekiona, na nadhani vitu vyote vimenakiliwa hapa. Kwa nadhani turudi kwenye makubaliano. Tuseme sisi hatuna pingamizi, tutatoa hicho kiasi cha pesa ambacho mmehitaji.
Okay, sawa. Nimeshukuru kwa kukubali ombi letu, na sisi tutajitahidi sana tutawalipeni hela yenu kwa wakati.
Boss, kuna vitu vya ndani pia nimevinotice. Vipi vinahusika pia?
Ya, nadhani vyote viko chini ya uangalizi. Cha kuzingatia ni kwamba kisipungue ama kuongezeka kitu chochote baina ya hivyo. Hivyo vinakili vizuri mpaka pale tutakapomalizana makubaliano kuwakabidhi.
Mzee,
Jamaa unajikuta mjuaji sana wakati humjui hata. Mimi ndo namjua, mimi ndo nilimuona yule mama sasa. Mimi ndo nilikuwa naye, ni mshangazi fulani hivi, last time and never die. Yule tukimrudisha kule nitakapata tiba ujue, kwa sababu ni mwanae.
Mimi siwezi kumrudisha kule. Kwanza yule mama ni hatari sana.
Hebu tuachane na hayo. Huyo hawezi kurudishwa kule. Mimi siwezi kumrudisha kabisa. Nitamtibia mpaka atakapokaa sawa.
Sawa, ila mimi nakwambia tu kweli, akija kukufa humu ndani.
Acha kuongea vitu vya ajabu bwana wewe. Hizo mada za kufa kufa sitaki kuzisikia.
Sawa.
Kuna misemo mingi sana ya wahenga. Mmoja wapo ni huo. Kukopa ni sherehe, ila kurudisha ni matanga. Namba isiwe hivyo kwako.
Sawa, tutajitahidi tutalipa hela yenu kwa wakati.
Basi sawa, mimi nadhani hilo halina shida, lakini pia labda tuendelee kukumbushana bwana mzee. Unajua hivi vitu vimekaa sana kila awamu. Kwa hiyo inabidi tuende kwenye makubaliano, kwa sababu ikipita miezi miwili hiyo pesa haijalipwa, nyumba itakuwa katika mnada.
Okay, sawa. Kama nilivyokuambia, sisi tutajitahidi sana tena sana, tutailipa hela yenu kwa wakati.
Mimi nashukuru sana, jambo tumelimaliza. Na pia nafikiri sababu nilikana mzee wangu tukazungumza hili swala mpaka leo tumefikia hali kama hii, basi tunawashukuru na tunahakikishia tu kwamba sisi tunaweza tukarudishia pesa zenu.
Basi sawa.
Tutajitahidi.
Sawa.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetanda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga yako na yakaharibu. Gwiji, gwiji, gwiji. Gwiji, gwiji, gwiji.
Vipi kulalala mchana wote huu, afu barabarani umelala kwa design hii hapo? Unajua bi mkubwa, hizi itikadi unazozileta sio poa kabisa. Afu wewe mtu mzima kulala barabarani hii fezea ujue. Awe nyanyuka afu usepe. Chapwe ninachomaanisha.
Mwanangu.
Pole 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 pole
Wewe.
pole pole.
Pole.
Kalete maji.
Mimi sana mwachaji hapa, nikalete wewe, mimi nitakuwa naye hapa.
Aikani mpaka nikufokee kaniletee maji. Sasa kwa nini unapenda mpaka kila kitu tufokeane? Si ukalete maji.
Kwani wewe ukienda kufuata kuna shida gani sasa? Kwa nini wewe usitaki?
Mtoto watu atazidiwa, tuko hapa hapa tunabishana.
Pole. Pole. Si ulete maji. Jamaa hili.
Toka wewe ulikata.
Leta hapa. Wewe ulete nimpatie bwana.
Sasa mbona kama unamlazimisha si taratibu sasa Aikan jamani.
Taratibu kama hataki kunywa mimi nafanyaje sasa hivi dana? Kunywa na wewe. Sasa kwani
Basi sasa utaumwa.
Pole.
Pole.
Utakuwa sawa kipenzi, sawa?
Nikwambia ukweli leo tumpeleke kule mke wangu nielewe. Hutaki kuelewa, anazidi tu kuzidiwa hapa.
Aikan, mimi siwezi kumpeleka kule. Yule mama ni mtu mbaya sana. Na hivi ninavyokuambia atakuwa anamtafuta. Atamuua akimuona.
Kikwapi kitambaa niyafute machafu, moyo umetonda hofu, imani yangu dhaifu. Eti sifuri ni namba, japokuwa haina gamana. Tumewapoteza vijana kwa kuendekeza zao tamaa. Iweje utamani cha mwenzako, iweje utamani vya wenzako. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Mchawi ndugu, rafiki wa karibu. Unaweza kupanga